إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kipekee kwa sababu ametuneemesha neema kubwa sana. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kama neema ya kuwa Waislamu, lakini Allah tabaraka wa taala akatupa neema nyingine ya kudiriki mwezi wa Ramadhani. Hii neema nyingine kubwa sana, ambao mwezi huu watu wengi walitumaini wangekutana na mwezi huu na wangepata yale ambayo yapo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini Allah tabaraka wa taala kwa hekima zake kawachukua. Yawezekana kule walikoenda ni bora zaidi kuliko huku ambako sisi tupo, lakini kuna wengine wako mahospitalini hawana hali nzuri. Yoyote ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya uhai ambayo katupa mpaka leo hii tumekutana na mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo itakuwa ni kuangalia fadhaili za mwezi wa Ramadhani na khasais zake, fadhila, ubora unaopatikana katika masiku haya yaliyokuwa bora. Laqad an'ama Allah tabaraka wa taala ala hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuneemesha umma huu bihadha ash-shahr al-karim, kwa mwezi uliokuwa mkarimu, alladhi tufattahu fihi abwab al-khairati, ambao mwezi huu Allah tabaraka wa taala amejalia ndo mwezi ambao unafunguka, inafunguliwa khairati, khairi mbalimbali zinafunguliwa katika mwezi huu, mwezi ambao umetofautiana na siku zingine, lakini katika mwezi huu zinafunguliwa khairati, maanake khairi nyingi zinafunguliwa, sio khairi moja, khairi nyingi. Na kila utakalokuwa unalifanya tarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na utie nia kabisa, kwa sababu ndani ya masiku haya unapofanya jambo dogo ambalo limethibiti ima katika Qur'ani au limethibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue unalipwa maradufu. Na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu wenye kulipwa hivyo. Lakini mwezi ambao waja wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala, wanamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bishatti au bishatta anwa'i taati, tena kwa aina mbalimbali za utiifu watu wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi narudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa namna ninavyojua, na wewe unarudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa namna unavyojua wewe. Na hivyo ndio alivyojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atana shahr Ramadhan liyakuna miqatan litaubati taibin, Mwezi wa Ramadhani umekuja kama ni wakati maalum ili wenye kutubia watubu kwa Allah tabaraka wa taala. Si wenye kutubia, sisi wenye kutubia tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani yake Allah tabaraka wa taala ameweka fursa maalum. Lakini pia mwezi wa Ramadhani umekuja hidayatu dhalin almunharifin, ni muongozo kwa wale ambao wamepotea na wale wenye kukengeuka. Angalia katika mwezi wa Ramadhani ulivyokuwa maalum. Kila mmoja anajua nafsi yake jinsi ilivyo, kila mmoja anajua udhaifu wake uko wapi. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani ukifika, madhaifu yale yote mtu anayaondoa, anakuwa mtu safi, anakuwa mtu salama, anakuwa mtu wa karibu na Allah tabaraka wa taala. Fakam min taibin taba wa raja ila Allahi fi Ramadhani, wangapi ambao wamerudi kwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Ramadhani? Wangapi ambao wametubia, wameona ni fursa nzuri kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya Ramadhani? Wangapi? Ni wengi, tupo wengi sana ambao tumeona ni bora kurudi kwa Allah tabaraka wa Taala, hasa hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Wa kam min dhalin munharifin arafa tariqi alhidayah, wangapi katika waliopotea na wenye kukengeuka wamekuja kutambua kwamba njia iliyonyooka ni hii, isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wangapi? Tuko wengi sana ndugu zangu. Kila mmoja anashuhudia katika nafsi yake, ni kweli na mimi pia niko hivyo, nimebadilika kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, nimekuja hapa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu wema ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ndugu zangu, njia ambayo kila mmoja anaiona ni njia ambayo ya kuelekea kwenye kheri, na wakati mwingine hatujaiona njia hii, tumekuja kuiona baada ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Ulipoingia mwezi wa Ramadhani tukashuhudia na tukaona kwamba njia ya kheri tayari. Basi njia hii tuitumie vilivyo, tusipoteze wakati wetu. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukayafanya tukarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Yati shahru Ramadhani naharuhu siyamun wa lailuhu tahajjudun wa qiyamun. Unakuja mwezi wa Ramadhani ambao mchana wake ni saum. Mchana wa mwezi wa Ramadhani tumefunga ndugu zangu, lakini usiku wake ni visimamo. Na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atutakabilie matendo yetu, lakini tufahamu kwamba kuna sababu mbili za maghfira zinakutana ndani ya mchana, ndani ya siku moja, wakati mtu akiwa ndani ya saumu na akiwa katika kisimamo cha usiku, tunapata msamaha, tunapata maghfira kutoka Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani, anazungumzia mchana sasa, atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, akimwamini Allah tabaraka wa taala, akiamini kile anachokifanya, wahtisaban yarju thawaban min Allahi azza wa jalla, anatarajia thawabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, si kwamba kafunga hivi hivi, bali kafunga na anatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu anasamehewa katika madhambi yake yaliyopita. Hii ni fursa ya kipekee, haipatikani isipokuwa tunapata katika masiku haya yaliyokuwa mazuri. Anasamehewa mtu kwa sababu kafunga mwezi wa Ramadhani akiwa anatarajia kwamba ninafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atanilipa saumu hii. Mtu huyu anasamehewa madhambi yake muda ambao hajajiingiza katika madhambi yenye kuangamiza.
Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe tusiangukie katika madhambi yenye kuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ameelezea mchana, anaelezea usiku. Sasa yule atakayesimama kisimamo cha Ramadhani imana wa ihtisaba, hali ya kuwa anamwamini Allah tabaraka wa taala, wahtisaba, anatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu anasamehewa madhambi yake yaliyopita. Usione ajabu kwa madhambi uliobeba, usiogope kwa mzigo uliokuwa nao wa madhambi. Kwa Allah tabaraka wa taala fursa iko, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fursa yako iko, fursa yangu ipo, nafasi ipo ya kumwambia Allah tabaraka wa taala kwamba nimerudi. Fursa ipo ndugu zangu, na huu ni wakati mzuri tuutumie kwa kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, kwani ni wakati ambao wa kipekee. Fursa hii ikipotea haina badala yake. Tukipoteza mwezi wa Ramadhani hauna badala yake kwa mwaka mara moja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Allahumma amin. Ndugu zangu, katika mwezi huu ndani yake kuna fadhail na khasais. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha Qur'ani katika miezi mingine isipokuwa akajalia mwezi wa Ramadhani, kajalia Qur'ani iteremke ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ndio khasais. Hajaweka miezi mingine, kaweka mwezi wa Ramadhani ndio iteremke Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Dustur almuslim au almuslimin, ndo taratibu desturi za Waislamu, ndo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani, haiteremka miezi mingine. Hii ni khasais ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amependelea Qur'ani iteremke katika mwezi huu. Sasa bado tuna jukumu jingine la kusoma Qur'ani, la kusomeshwa Qur'ani, la kusomesha Qur'ani, la kusikiliza Qur'ani. Tuna jukumu jingine. Wala tusiwe wavivu ndugu zangu, tutumie fursa hii pia kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama Qur'ani na somu vitakuja vikimwombea shafaa yule muhusika. Qur'ani itasema, ya Allah, mja huyu amenisoma mimi muda wote, usiku wote, ninaomba nafasi ya kumwombea shafaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa nafasi Qur'ani imwombee shafaa yule aliyokuwa anaisoma Qur'ani. Lakini saumu pia itakuja kuzungumza kwamba ya Rabbi, nimemzuia huyu chakula na matamanio yake, ninaomba nipate nafasi ya kumwombea shafaa huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa saumu nafasi ya shafaa, atamwombea. Kwa hiyo tujue kwamba Allah Tabaraka wa Taala ametupa fursa kubwa. Qur'ani na saumu vitatuombea shafaa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale ambao wataombea shafaa. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-faizun. Ndugu zangu, na kuhusieni vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tupo katika mwezi wa Ramadhani na tuko mwanzoni kabisa, aljumaatul ula fi Ramadhan, ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni khairi kubwa ndugu zangu, Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani na bado tuko hai, basi tutumie fursa hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subra, mwezi wa uvumilivu sana, mwezi ambao tunatakiwa tuvumilie kwa mambo mengi. Ndio mwezi ambao tunatakiwa tuvumilie pia kwa njaa na kiu. Tuvumilie kwa njaa na kiu, kwa sababu nyakati zingine zote tunakula. Kwa hiyo inabidi tuvumilie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumalizia hotuba yetu anasema, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah tabaraka wa taala anatuahidi, kama sio wewe basi ni mimi, kama sio mimi basi mwingine. Anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala atawalipa sabirun, watu wa subra, wanaofanya subra katika matukio yote, ima kujizuia na njaa au kujizuia na kiu. Yuwaffa sabiruna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wenye kuvumilia ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, bila kuwaangalia, yeye anawapeleka moja kwa moja katika pepo yake. Ya Allah, tunakuomba utujalie tuwe katika wale ambao watafunga somo zao zilizotimia na kuingia katika pepo yako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya' minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.